E bwana, bado storia zinazidi kuandikwa sana juu ya wale wasanii ambao siku zote wamekuwa wakifanya mziki mzuri sana na kila mmoja amekuwa akizingatia hilo, lakini pia kila mmoja amekuwa akikubali na kusapoti ule mziki ambao ungekuwa mtamu kwa msanii yoyote, na hii hapa bila kujali ukubwa wala umri wa msanii yule pale. So bwana Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wachanga sana, kwa sababu tunaweza kusema kwamba Zuchu bado hajafikisha 1 year in career yake, na bado anaonekana Zuchu ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very very smartly, lakini pia anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wanajua kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya, na ndio maana amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya maajabu makubwa sana katika mziki huu hapa wa East Africa, lakini pia wa duniani kote. So bwana, kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Zuchu amekuwa akibarikiwa sana kutokana na vile ambavyo amekuwa na juhudi katika kazi zake, lakini pia uwezo wa kuandika nyimbo zake, lakini pia management safi ndio ambayo inamfanya Zuchu awe mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipeperusha sana bendera ya Afrika. E bwana, nikwambie tu kwamba Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi anatamba sana na kibao chake ambacho kinajulikana kwa jina la Sukari, ambapo kibao kile pale ni kama vile kimekuwa kikimpatia umaarufu mkubwa sana na kila mmoja amekuwa akithink positively kutokana na vile ambavyo Zuchu amekuwa akija katika industry hii hapa. So Zuchu bwana, ni kama vile watu wengi wamekuwa waki appreciate kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. So Zuchu tunaona kwa sasa hivi kuna wasanii wakubwa sana Afrika ambao wamekwenda kabisa kuchuana nao, lakini pia amezidi kuwazidi mpaka kwenye subscriber. So tumeona Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao hawana muda mrefu kabisa katika industry, lakini Zuchu mpaka sasa hivi ana subscribe katika YouTube channel yake 801, 809K, nikimaanisha 809,000. Lakini pia kuna msanii mwingine mkubwa sana ambaye anajulikana kwa jina la Tiwa Savage, na kitu hiki hapa kimeweza kuhappen baada ya Tiwa Savage kuweza kuzidiwa subscriber na Zuchu naye kuwa na subscriber 801,000. So unaweza kuona ile long life, lakini pia time ambayo Zuchu ameweza kutoka, lakini pia time ambayo Tiwa Savage ameweza kutoka, na hapo ndipo ambapo utaona bwana Zuchu ni mmoja kati ya mabinti ambao hawawezekani kabisa, na ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kusema za ukweli ni another level, kwa sababu kila mmoja angeweza kujua tu kwamba Zuchu angeweza kufika pale, lakini pia asingeweza kufika pale kwa muda mchache hivi, lakini Zuchu ameweza kufanya maajabu makubwa sana. So Tiwa Savage ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya ngoma kali kama vile ile ambayo aliweza kumshirikisha Wizkid My Love, ambayo waliweza kuimba My Love ile pale, lakini wao wenyewe wakaita My Love, ambayo Wizkid waliweza kuimba nao, na hiyo ilikuwa miaka mitatu iliyopita. Lakini pia bila kusahau nyimbo kama vile All Over pia aliweza kufanya Tiwa Savage, lakini pia kama Koroba pia ni nyimbo ambayo aliweza kufanya Tiwa Savage miezi 5 iliyopita, lakini pia Lova Lova pia aliweza kufanya miaka 4 iliyopita. So unaweza kuona nyimbo ambazo ameweza kuzifanya Tiwa Savage ni nyimbo kali sana, ni nyimbo ambazo zimekuwa na ushawishi mkubwa sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akizipenda sana nyimbo za Tiwa Savage. Lakini pia usisahau Tiwa Savage ni mmoja kati ya malegendary wakubwa sana katika mziki huu hapa wa Afrika, lakini pia ni mmoja kati ya mabinti ambao ameweza kufanya vitu vikubwa sana katika mziki huu hapa. Lakini bwana akaja kijana Zuchu, kitoto cha juzi tu hiki hapa, lakini kikaweza kuvunja records ambayo alikuwa nayo Tiwa Savage ya kuwa na subscriber wengi.
So kwa sasa hivi ni kama vile Zuchu anakwenda sasa kwenda kukimbizana kwa Yemialade, ambapo Yemi ni mmoja kati pia ya mabinti ambao wamekuwa wakifanya vyema sana, lakini Yemi mpaka sasa hivi ana subscriber 1,660,000, 1.66 million. So unaweza kuona the way ambavyo Zuchu na Yemialade ni kama vile wamepishana subscriber kama laki nane, laki nane hivi. Yes, kitu kama 860,000 hivi. Unaweza ukaona kwamba Yemialade ana subscriber mara mbili ya Zuchu, lakini pia ana subscriber pia zaidi ya mara mbili ya Tiwa Savage. Lakini kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kumpita Tiwa Savage. So ni hatua kubwa sana hiyo hapo, na ni kitu cha kuangaliwa sana kwa kila mtu, na kila mtu amekuwa akimrespect sana Zuchu kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wake. So Zuchu bwana ni mmoja kati ya vijana, ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na nyota kali sana kutoka nyimbo yake ya kwanza ambayo inajulikana kwa jina la Wana, ambayo aliweza kufanya mwenyewe, lakini pia nyimbo hiyo hapo ndio ambayo nyimbo iliweza kumtambulisha katika industry hii hapa, na watu wakajua kabisa kumbe bwana kuna kijana, kuna mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu. Na hapo ndipo watu wakaanza kumjua Zuchu, na watu wakaanza kumzingatia Zuchu, na watu wakaanza kumuelewa Zuchu, na watu wakaamini kabisa Zuchu ni mmoja kati ya mabinti ambao watakuja kufanya vitu vikubwa sana. Na ndio hivi hapa ambavyo Zuchu anaendelea kuvunja records mbalimbali na anaendelea kuwa mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana, na amekuwa akipewa attention kubwa sana. Tumeona kuna a lot of deals kama zile ambazo ameweza kupata Zanzibar kutokana na vile ambavyo serikali imeweza kumwamini, lakini pia watu tofauti tofauti wameweza kumwamini kwamba anaweza kuwa balozi wa tourism. So kitu hicho hapo unaona the way ambavyo ameweza kupiga steps Zuchu, na unaweza kuona kabisa mambo ambayo amekuwa akiyafanya Zuchu ni mambo makubwa sana ambayo kusema za ukweli kwa Afrika ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakifanya gudi sana, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana wazi kabisa. So tunaweza kuona nyimbo kadhaa ambazo Zuchu zimeweza kumbebea umaarufu sana. Ukiachana na ile nyimbo ya kwanza ambayo nimekutajia Wana, ndio nyimbo ambayo ilikuja kumtambulisha yeye, lakini pia Litawachoma ambayo iliweza kumshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia Cheche ni moja kati ya nyimbo ambazo ni kali sana ambazo zimekuja ku happen. Lakini pia kuna ile moja ambayo ameweza kumshirikisha mama yake, pia ni noma sana. Lakini pia Nisamehe ni bonge moja la nyimbo ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia sana kutokana na vile ambavyo aliweza kuimba kwa hisia. Lakini pia tunaona show za Zuchu ni show kali sana, lakini pia ni show ambazo kila mmoja angeweza kuenjoy vile vitu ambavyo Zuchu angeweza kufanya. So mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa na maoni mengi sana kutokana na issue hii hapa. So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia kuweza kufanya chochote kile ambacho unaweza ukaandika chochote, lakini pia watu wengine wakaja kurespondi na tukaona kitu gani tunaweza kufanya. Lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.